We cannot be the country that is going to go to the shame ya kushindwa na kudefault. Tumeketi chini pale, I had to make very difficult decisions. I had to make very difficult decisions. Tukaondoa ile tulikuwa na subsidy sijui ya mafuta ambayo ilikuwa tu walikuwa naiba tu pesa, nikafutilia mbali. Tulikuwa na masubsidy ya sijui unga, ati mtu anaenda kusema ati mtu anapeleka pesa kwa duka, ati mwambia mtu badala ya kuuza hii unga 250 uza 100 kwa duka. Sasa mtu kwa duka pale pale ndio unga inatoka. Unga inatoka kwa duka. Sijui nini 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 nini, nikasimamisha. Hata ikabidi ni simamishe kulipa madeni fulani hapo kwanza, ndio nchi tusikose kulipa madeni ya wale wako mbali. Haya mambo yote niliyoyafanya yalikuwa ni mambo magumu, mengine machungu, lakini mimi leo nasimama mbele yenu and I can confidently tell you today our economy is in sound footing. Yes. Kama nisingefanya vile siku hiyo, tungekuwa kati ya nchi ambazo zilishindwa kulipa madeni yao na leo wanahangaika. In fact, I want to tell you, wakati huo ilikuwa imesemekana bainika wazi kwamba kuna nchi sita Kenya, nchi sita katika bara la Afrika zitashindwa kulipa madeni yao. 6. But I can tell you, of those 6 countries, 5 defaulted. Among the 6 was Kenya. But 5 defaulted, Kenya did not default. Mnanielewa? Kwa sababu unajua saa zingine watu wananilaumu, oh, huyu mtu amefanya. Because mimi nikiwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, I have to make sure that I do the things. They may not be popular at the moment. They may not be easy at the moment, but the long-term benefits outweigh the short-term difficulties. The long-term benefits outweigh the short-term difficulties. Nyinyi mnanielewa?